Na mpenzi mtazamaji, kumbuka unatazama Maamuzi mwaka 2022. Zimesalia labda masaa ya kuhesabu tu tuweze kufikia katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 hapo kesho, ambapo wapiga kura wataweza kukita labda kupiga kambi katika labda vituo mbalimbali vya kupigia kura ifikapo mwendo wa saa 12 asubuhi. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa wacha tuweze kuvuka moja kwa moja hadi kwenye taarifa ya Paul Muniu akiwa kaunti ya Murang'a, ambapo aliweza kuzungumza na kamishna wa eneo hilo ili tuweze kujua labda maandalizi ya usalama tunapoelekea uchaguzini ni yapi.
Naam, shukran sana Beatrice Watare na kupata kwa njia shwari kabisa, na bila shaka tuko mbashara kama vile ambavyo nilikuwa nimetaja hapo awali, ni kwamba tuko katika kaunti ya 021, kaunti ya Murang'a, na hapa niko katika makao ya kamishna wa kaunti hii, na ningependa tu aweze kutuelezea muktasari tu, aweze kutuelezea zoezi limefikia wapi. Kumbuka kwamba tumebakisha masaa 20 peke yake ili tuweze kuelekea debeni na Wakenya waweze kutimiza demokrasia yao ya kuweza kuingia debeni na kuwachagua viongozi ambao wangewataka waweze kuwakilisha katika masuala ya kitaifa. Na moja kwa moja nitaweza kuzungumza naye, na bila shaka unaona kwamba ameweza kuandamana na maafisa wengine ambao pia wataweza kuzungumza nasi waweze kutuelezea hisia zao na shughuli nzima imefikia wapi, kuona kwamba tumesalia na masaa chache tu kabla ya kuweza kuingia katika zoezi ambalo ni mojawapo ya zoezi muhimu katika demokrasia ya nchi yetu ya Kenya. Naam, shukran sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Ningependa utuweze kutueleza kwa muktasari tuweze kutueleza kufikia sasa kaunti ya Murang'a imejitayarisha vipi na vituo vya kupiga kura vimejitayarisha vipi?
Nashukuru kwa jina naitwa Gumo Karuku ambaye ni County Commissioner wa Murang'a. Kaunti ya Murang'a tuko na wapiga kura zaidi ya 620,000 na vituo vya kupigia kura zaidi ya 1,100 na hivi. Tuko na ward 35 na sehemu za ubunge ni 7. So hivyo kesho tuko na kazi mingi sana, lakini tumekuwa na kikao na Deputy County Commissioners ambao ni wenyekiti wa kamati za usalama katika sub counties, na tumeweza kuweka mikakati sana sana vile materials za kupigia kura zitalindwa na askari. Kwa hivyo tumeweka askari wa kutosha, na pia vituo za kupigia kura kesho tumeweka askari wa kutosha, na pale tuko na upungufu kidogo tunaweza kupata vijana kutoka kwa huduma ya taifa, yani NYS. Kwa hivyo nataka kutoa hakikisho kwa wakaaji wa Murang'a kwamba yote itakuwa sawa.
Je, nikuulize, je, zile vifaa vya kupiga kura zimeweza kuwasilishwa katika maeneo tofauti, na kama hazijawasilishwa, je, zitawasilishwa saa ngapi na kwa njia ipi?
Vifaa zimefika kwa katika tallying centers zote katika constituencies, na kuanzia leo jioni itakuwa sasa ni wajibu wa IEBC na polisi kuhakikisha kwamba zimefika katika polling centers kwa wakati uliofaa. Yes.
Na je, kesho mtahakikisha lipi kuona kwamba maafisa, umesema kwamba kuna maafisa wa kutosha katika vituo vya kupigia kura. Je, katika masuala mengine katika miji ya Murang'a mtahakikisha vipi kwamba usalama bado unazidi kuimarishwa bali si katika vituo peke yake?
Tuseme tumefanya kitu ambapo tunaita mapping. Kuna centers ambapo tutaweka askari wengi zaidi, tuseme kama hapa Murang'a Town, Kenol, Maragua, ambapo pale ni pale kuna watu wengi na pia kunaweza kuwa na msukumano kidogo. Kwa hivyo hiyo tuko tayari. Alafu pia tutakuwa na mobile units. Kuna magari ambayo itakuwa na askari wale ambao watakuwa wakiweza kutatua jambo lolote kwa haraka. Ya tukipata report watakuwa wanaenda huko. Pia nitakuwa na itakuwa tayari hapa headquarters route squad ya kwamba kama kuna watu wanavuruga amani na tunaweza kuwatuma na wanaweza wanatatua hiyo jambo. Nitoe tu onyo kwa watu ambao wako na mipango ya kuhonga wapiga kura kuanzia leo usiku na kesho asubuhi, ya kwamba tuko na watu ambao wana nakiri, na ukipatikana unahonga mtu ambaye anaenda kupiga kura utachukuliwa hatua. Pia nitoe onyo kwa wenye wananunua vitambulisho, maanake kuna wale akipata kwamba yule wanashindana na yeye akona anaungwa mkono sehemu fulani sana, ati aende anunue vitambulisho huko Ndio watu wasipige kura. Hiyo pia tumepata report na tumeweka intelligence gathering ya hali ya juu. Kwa hivyo mtu akipatikana atapata adabu. Kesho watu waweke amani, na wale watu ambao wako na license ya kubeba bunduki, yani civilian firearm holders, wacha bunduki yako nyumbani, kwa sababu hatutakuruhusu uingie katika kituo cha kupiga kura ama tallying center ukiwa na bunduki. Kwa hivyo hiyo ni vizuri watu waangazie hiyo pia. Asante.
Asante sana. Bila shaka yote 9 10 ni kwamba fanya fujo uone, yote kutoka kwa County Commissioner wa katika kaunti hii ya Murang'a. Sina la ziada, ila bado tazidi kuzingatia na vile vile kufuatilia masuala yote. Kumbuka kwamba amesema kwamba bidhaa zote ama vile vifaa vyote vya kupiga kura tayari zimewasilishwa katika maeneo ya kupiga kura. Sasa langu tu ni kutoka hapa Beatrice Watare nielekee katika maeneo tofauti na vile vile katika vituo tofauti vya kupiga kura ili tuweze kuangazia na tuweze kusikia kutoka kwa maejenti wa IEBC na vile vile maafisa wa ulinzi waweze kutuelezea wamefikisha wapi, na vile vile tutazidi kuzungumza pia na wakazi wa eneo hili la Murang'a. Kutoka hapa sina lingine na kurejeshea usukani kwako studio, Beatrice.
Na Paul Muniu, shukran sana. Bila shaka tumeweza kupata taarifa kutoka kwake kamishna mwenyewe na kuhakikisha kwamba tumeahidiwa kwamba kutakuwa na usalama na mipango yote na mipangilio imeweza kuwekwa ili kuhakikisha kwamba kila mmoja hata anapopiga kura usalama wake uko salama kabisa.